Naam. Hujambo na karibu kwenye Viji Mambo hii leo. Tupate kujua tabia chwara hii leo ni ipi, na kama ni mmoja wao wenye tabia ya aina hii, achana nayo mara moja. Naam, kuna tabia moja chwara ambayo ningependa kuangazia asubuhi ya leo, na tabia yenyewe ni ipi? Naam, kuna kisa kimoja ambacho niliweza kushuhudia majuzi na ningependa nikuarifu kukihusu, na kabla pale nikukumbushe kwamba kama ndio wajiunga nasi, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kumbuka basi watafuta tu Victor Mandala Vijimambo ama Victor Mandala Himizo, utapata channel hii na moja kwa moja unaweza ukasubscribe, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo ukisubscribe hutaachwa nyuma kivyovyote vile. Kwa hivyo nakuomba hivi mtazamaji kwamba make sure umesubscribe, maana kuna neno tu hapa chini ya video kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, just highlight, copy and share, alafu weka comment yako hapa chini, ni juzi unatizama kutoka wapi na kadhalika, alafu click thumbs up inamaanisha like, na click notification bell ndio kuwa notified every other time tunapoenda live. Kwa hivyo kwenye Viji Mambo, mambo yako vipi? Na kuna kisa kimoja, viwili, vitatu ambavyo vizidi kushuhudiwa mtandaoni. Na tunaweza kubaliana kwamba gharama ya maisha imepanda juu, sote kwa pamoja, kuna vitu kadhaa imebidi tu adjust, ni sawa. Lakini kando na hayo yote, kufika mahali kusubject ama kusubject stress yako kwa mtu mwingine ni tabia mbaya. Naam, vipi? Kuna watu ambao kuna vitu visa vimejaa mtandaoni, of course kuna kisa kina trend ama visa vina trend vya watu ambao ni wenye magari. Wewe uko na gari alafu natoka unaenda kwa petrol station. Unajua kwamba bei ya mafuta ilipanda, ni naam, tunajua sote. Unaenda kwa petrol station, unaambia mtu hebu please niwekee mafuta 1000, 10,000, 5,000 depending na kile ambacho umeitisha. Alafu akishakuwekea unamwambia niliona mmoja, alafu anaambia nani, hebu nipanguzie vioo. Akienda panguze vioo, si anatoa nini ya mafuta. Akienda panguze vioo, jamaa unatoroka na gari. Kuna mmoja mpaka ako na gari kubwa, gari kubwa TX. Alafu uko nayo, unaenda wanakuwekea mafuta ngiri 7. Wakaweka mafuta 7,000. Alafu unatoroka hujalipa. Unafikiri unatesa petrol station ama unatesa nani? Ama unatesa rais? Unasema rais umeongeza mafuta kwa hivyo acha nikutese. Unafikiri ndani unatesa? Let me shock you. Nikikwambia kwamba hiyo ni tabia chwara. Hawa wafanyikazi wa petrol station, wengine wao wametoka nyumbani kaguu. Wengine wao hata hawana pahali pa kuishi vizuri. Wengine wao wana hustle tu ili wa ends zikapate commit. Alafu ili ya kuwekea mafuta, unaona mara nyingi wakienda kuweka mafuta kwa whatever petrol station, kuna tag ako nayo. Hiyo tag anaenda anaiguzisha pale kwa nini, kwa sensor, then ana kupimia mafuta, kumaanisha kwamba mafuta hayo inahesabu kwamba yeye ndiye ameuza. Kwa hivyo wakipiga hesabu yenye tag yake imeuza, wagundue kwamba kuna less, petrol station haiwezi enda hasara. Kwa hivyo akigundua kwamba less ni kwa tag yake, yeye ndiye atalipa hiyo mafuta, si petrol station. Kwa hivyo unapoiba ukisema wacha niibie hii petrol station, tumewatajirisha sana, si petrol station unaibia, ni huyu mfanyikazi mmoja unaibia. So imagine wakati unatoroka na ngiri 2, ngiri 1, 500, 10,000, alafu anafika mahali salary yake labda ni 10,000. Sasa ikiwa ni 10,000, alafu already umeenda na 7,000, wewe peke yako, wewe peke yako. Imagine mateso unapatia huyu mfanyikazi. Yaani atafanya mwezi mzima, akuja na fare, afanye kazi the whole month, anaishi kwa nyumba, analipa rent, na kwa sababu umetoroka na pesa hatalipa salary. Hawana shida, petrol station haina shida, watamkata tu, watakata huyu mfanyikazi. Kwa hivyo unapofika mahali unaibia mtu mdogo, huyo hustler, hata Mungu mwenyewe anapoangalia ni kiboko atakuchapa tu. Na ni tabia mbaya. Unatesa huyu kijana, huyu msichana bure tu, amekosea. Yeye ndiye amekuongezea gharama maisha. Kwani yeye ndiye alifanya utoke na gari kwa nyumba? Kama huna pesa mafuta, si uache gari nyumbani. Nani alikulazimisha kuja nayo? Hiyo ni tabia chwara. Wafika mahali unapotea, unatoroka na pesa. Unaenda kwa duka wenyewe, unadanganya mtu na mwenjoy, alafu unampatia noti fake. Alafu unafika mahali umlipi pesa, unakopa pesa, unatoroka. Unaenda unakaa kwa nyumba yenyewe, unakosa kulipa rent miezi 2, 3, 4, amekuhurumia. Alafu usiku unabeba vitu zako unatoroka. Mtu amekuheshimu, alafu unaipa pesa yake. Huyo ni caretaker, ataitishwa pesa na nani? Na mdosi wake. Atalipa nini? Wewe umetoroka nazo. Mtu mwenye anaumia ni hajafanya kosa. Please, ni tabia chwara kusubject matatizo kwa mtu ambaye hajakukosea kivyote, hata mjuani. Ni tabia mbaya sana. Kwa hiyo hizo yote ambaye na hiyo tabia, achana nayo, koma mara moja, maana kile mtu apandacho ndicho atakachovuna. Siku moja utavuna, kama imejaa ina overflow. We, haya.
Mungu akusaidie. Kwa hiyo popote pale ulipo mpendwa mtazamaji, ni kwamba acha hiyo tabia. Kwenye Vijimambo asubuhi ya leo nasema hiyo tabia achana nayo. Unamtesa kijana wenyewe na hana hatia. Achana na tabia chwara. Lipia vile ambavyo unafaa ulipie. Na kama huna pesa, acha gari nyumbani. Kama una pesa, usiende kwa duka. Wacha kukopa vitu ambavyo hutalipa. Unaishi kwa nyumba ukidanganya utalipa na ulipi. Wacha hiyo. Mungu akutende wema unapobadilisha tabia. Tabia chwara achana nayo. Kwenye Vijimambo asubuhi ya leo nami VMM, kipenda Victor Mandala. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe. Kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share. Weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link iko hapa juu and share. Weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Ni ndani ya Vijimambo nami hapa VMM, kipenda Victor Mandala anasema tabia chwara achana nayo.